Tumekuwa na utulivu wa hali ya juu sana katika wilaya yetu, tofauti na miaka mingi. Sisi ambao tuko kwenye siasa tumekuwa wamoja, ofisi ya mbunge, ofisi ya chama, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi. Ukienda kwenye vyombo vya usalama, hatujafika mahali tukashtakiana hizi ofisi ama kutofautiana, tofauti na miaka ya nyuma ambao wale walikuwa wanafuatilia kulikuwa na changamoto kubwa sana. Sasa mimi siwezi nikasema ni kwa sababu mimi nimekuwepo, lakini tunasema pengine ni kwa neema tu, na hili tunaambia ni Mungu amefanya hivyo na ni kupitia kwenye maombi yenu, na tunaomba muendelee kutuombea. Lakini pia mimi pia pamoja na kwamba ni mbunge wa wilaya Ileje, lakini pia ni sehemu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuendelea kutoa salamu kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni kupitia kundi hili, kupitia mkutano huu, pia ni kumshukuru Mungu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye nyinyi mkiwa ni sehemu ya jamii ya Wanaileje, Mheshimiwa ameendelea kuniamini. Kumekuwa na mabadiliko, waziri ambaye nafanya naye kazi sasa ni watatu, lakini manaibu naofanya nao pia ni watatu katika wizara yangu. Lakini mimi niliendelea kuwepo pale nikiwa kama msaidizi wa waziri ambaye namsaidia Mheshimiwa Rais katika kitengo cha miundo mbinu. Kwa hiyo niliona moja ya jambo ambalo lazima niliseme kwenu ni kuamini pia kwamba yako maombi. Hata mimi naamini kwamba haya yanafanyika kwa sababu nyinyi mmesema mtoto wetu nenda, Mungu akakubariki, na haya ndiyo yanayotokea. Kwa sababu ni nini mimi kama ni wahandisi tuko wengi, wako wahandisi, maprofesa wako wengi, wapo, kwa nini mimi? Kwa hiyo nikasema pia kulisema hili na kushukuru Mungu mbele yenu. Naamini kuna kitu kikubwa ambacho mnafanya, maombi makubwa mnayofanya, ndio maana hili linaendelea kuwepo. Na swala la pili, kwa nini nimetamani kukutana na kundi hili? Historia inaonyesha maeneo mengi ama tangu zamani ambapo kulikuwa na kanisa ama misheni, hata leo ukiangalia hawa watu waliweza kupiga hatua, hawa watu waliweza kustaarabika, hawa watu waliweza kupata uelewa mkubwa, hawa watu waliweza kuokolewa, na hawa watu waliweza kufanya mambo mengi ya kimaendeleo. Na mimi kazi ya kwanza ikawa ni kufikiria namna ambavyo tutafanya kuhusu miundombinu. Na kwa sababu ya muda pengine nitasema, kwa sababu ni eneo ambalo nimelifanyia kazi na nafikiria kulifanyia kazi, kwamba eneo lolote ukishaweka miundombinu, hata kama kulikuwa watu wanakukataa, wanakuja. Leo watu hawakatai kuja Itumba. Zamani kwa mtumishi akipangwa Itumba haji, kwa sababu barabara imekaa vizuri. Sasa lazima tuendelee kufanya hivyo katika maeneo mengi, na ndio maana niseme tu kwa sababu niko kwenye kaeneo ka miundombinu, niwahakikishie kwamba tumeshakubaliwa kujenga barabara kutoka hapa kwenda Kasumulu, lakini awamu ya kwanza ni kutoka Isongole Ndembo hadi Isoko, na tungeweza kwenda mbele, lakini tunajua huduma kubwa inayotokea pale Isoko kwa sababu pana hospitali kubwa ile teule, kwa tutakwenda mpaka Isoko. Lakini baada ya hapo awamu inayofuata ni kutoka Ndembo kwenda Kasumulu, na kwa huku tumesha saini tayari mkataba, kandarasi yupo ni CBRC, kampuni ya Kichina, ambayo sasa tunachosubiri tu ni wakabidhi site waanze kazi. Kibali kilishatolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiwango cha lami. Lakini pia Yalikuwa si kwamba nimefanya kwa sababu nimekuwa, lakini namna gani tunaboresha miundombinu kwetu huku ni barabara ambazo mara nyingi hazipitiki. Kwa hiyo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hizi barabara kubwa zinapitika. Barabara hii ya Ibungu Kalembo, Katengele Sange kwenda Kimo, lakini Katengele Ibaba, Shigamba Itale Iwiji kuja Itumba zinapitika. Hali kadhalika barabara ya kutoka hapa kwenda Mlale, na pamoja na kupitika, lakini ninaamini mwaka huu mtaona watu wanaanza kuja kufanya feasibility, upembuzi yakinifu na usanifu wa barabara hizo ya kutoka hapa Itumba Shigamba Ibaba ambayo ilikuwa ni ya TANROADS, automatically tumeshapandisha kwenda kuwa ya TANROADS Ibaba kwenda Katengele. Watakuja, nadhani tuko kwenye manunuzi kwa ajili ya watu kuja kuanza kupima kuonyesha lami itafika wapi tutakapoanza kuijenga. Lakini pia kutoka Ibungu hadi Katengele, tutakwenda pia kutoka Katengele hadi Isoko, lakini kutoka Katengele Sange hadi Kafwafwa. Kwa upande wa Tukuyu kwa maana ya Rungwe tayari wako site wanafanya kazi, na kwa upande wa Mbalizi kuja Shigamba watu wako site. Upande wa Rwanda Ijuwili kuja Mlale, nadhani wa Mlale watakuwa mashahidi, tayari kuna watu wameshaanza kuulizwa fidia, kuwafanyia tathmini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunafanya nini, lakini pia tumefungua barabara. Yuko mzee mmoja nakumbuka wa nadhani wa Shuba, wakati namwambia tutatufungua hii barabara alisema haiwezekani, hii aliacha.